Asante sana mtazamaji, bila shaka tunaendelea kuzungumzia maswala katika ukumbi, changamoto zinazokumbana na wajane, na sasa pia tunataka tuongeze mada nyingine, ndiposa nimeongeza wageni hapa studioni tuzungumzie msongo wa mawazo, maanake haya ni matatizo ambapo yanapotokea msongo wa mawazo lazima uingie katika ile mambo tunazungumzia mental wellness. Sasa kwa wanawake ambao hujipata katika hali hii, na nafikiri wengi huwa katika umri wa kati ya miaka 25 hadi 60. Hapa studioni tumepata ujio Jemima Ezra ambaye ni mtaalam masuala ya usawa wa maisha. Karibu sana katika studio zetu, na pia tuko naye Bwana Chris Kamau ambaye ni mtaalam wa masuala ya mawasiliano. Karibuni sana. Nafikiri mmeweza kuwasikiza wenzetu wakizungumza, na nafikiri tutazungumza mengi katika mipango ya siku zijazo tarehe 5 kuzungumzia masuala ya msongo wa mawazo ama masuala ya kisaikolojia hasa kwa mwanamke. Lakini Jemima, nafikiri umechukua mawili matatu kutoka kwa dada zetu wajane, changamoto wanazopitia. Kwa wengi wanajikuta wako katika hali hii, wengi tunazungumzia watu ambao wako kati ya miaka 25 ambao hujipata katika ndoa na 60. Umepata maneno gani ama mawili matatu kutoka kwa mazungumzo yetu ya leo?
Asante sana Nimrod. Kwa kweli wamama wanapitia mambo mengi sana, wanabeba mizigo mingi sana na wanabeba kama wamenyamaza silently. So unapata ya kwamba kama vile tumesikia mama akiachwa na mume wake, unaona ya kwanza kabisa walikuwa wamezoea kulea watoto wakiwa wote wawili. That is the first issue inakuja kwa akili yake, nitaendeleaje bila mume au watoto nitawaleaje? So anaanza kufikiria sana, watoto nitawaleaje? Na wakati huu akifikiria mambo ya watoto bado ana grief, ako na ile uchungu ya kupoteza mume wake na ako na trauma, ako peke yake. Unajua mtu akiachwa, wakati mwingine watu wale wako karibu hawezi elewa ni nini anapitia, so anasuffer silently, so anakuwa na hiyo emotional stress. Hapo hapo bado anafikiria mambo ya mabills za kulipa, alafu pia ako na ile uoga kutoka kwa ma in-laws watamfukuza. So unapata kweli kabisa hiyo mzigo yote na hiyo mawazo yote inampatia a lot of stress.
Jemima, nitakuja kwako, ni ile mental state wakati huo na ni kitu gani ambacho mmeona katika wanawake kati ya umri wa miaka 25 na 60. Charles, nije kwako kwa sababu ni mtaalamu wa mawasiliano. Tukiwa tunazungumzia kwamba familia inakuja inamtenga mtu, hapo mawasiliano yanakatika. Tumemsikia dada yetu Diana akizungumzia kwamba baada ya muda wa miaka karibu 12 hivi ndio nakuta kwamba anawasiliana ama mtu anamtafuta. Kwa Prudence pia inakuwa ni hivyo hivyo. Kama mshauri mtaalamu wa masuala ya mawasiliano, wakati huu ambapo ni wakati tunaita kwa kimombo mourning period, mawasiliano yanastahili kuwa vipi?
Unajua, watu wanasahau kwamba mwanamke ni binadamu, okay? Kwa hivyo kuna zile natural feelings, okay? Na akiaga dunia ni kama amepoteza sehemu yake, another part of herself, okay? Na yuko bado yuko na watoto, pengine bado ako na ameajiriwa pahali, sio ati walikuwa na mali, kwa hivyo she's still earning another income. Alafu sasa she finds herself in a position whereby yeye ni mama na baba at the same time, okay? Isitoshe kuna ile maneno ya heshima yake ilitoka kwake kama mwanamke, kama bibi, kwa sababu alikuwa na bwana. Kwa hivyo heshima ni yake kabisa, ama ni kutoka familia. Sasa kuna ile tatizo ya kwamba hajui pali yuko. Ile kitu najua ni muhimu na is for certain, yeye ni mama ya watoto wa familia, lazima ategemee familia sasa. Kwa hivyo kuna mawazo sana, anapambana na maneno mengi sana mentally. Alikuwa bibi, yeye ni mama, bado ni mama. Ako na familia mbili. Ako na ile familia yake immediate, actually tatu, familia yake immediate, familia pale yeye alitoka, alafu ile familia ya bwana. So she's dealing with three things at the same time. Kwa hivyo hiyo stress, it is almost something that is impossible to deal with. Yeah.
Panapotokea communication breakdown, ushauri wako ni vipi? Wakati ambapo familia inamtenga Prudence, wakati familia inamtenga Diana na mwingine, haswa kutoka kwa mume, ile bridge ina nani anastahili kuwa?
Ile bridge usually ni watoto. The one thing they have in common ni watoto. Kwa sababu pengine ile familia hawakupenda ile maneno ya kwamba huyu binti alienda kwa hii familia and vice versa, lakini watoto wakiingia, it becomes like a bridge. Wao sasa ndio ningesema ndio wanaweza kutenga zile familia pamoja. Ile shida hutoka kwa sababu ni ya maneno ya mali na maneno ya fedha na hela, and that's common to every family. Sasa kama bwana alikuwa hai, kama angekuwa amehakikisha kwamba familia ilikuwa imejua kwamba huyu ni, this is my partner na lazima umheshimu kwa sababu unaniheshimu, basi kutakuwa shida. Lakini if that was ascertained from the get go, hiyo itakuwa sawa.
Mental state wakati huu huwa ngumu sana, hasa kwa wanawake. Mara nyingi huwa wanasema kwamba wanawake, na nafikiri sitakuwa nimekosea, very emotional creatures.
Yeah.
Na wakati huo ni mgumu. Sasa kuna mara mbili, maanake najua tutazungumzia masuala ya wasichana na wanawake. Ukiwa mdogo miaka 25, 27, 30 na kadhalika, uko mgeni katika ndoa, inakuwa vigumu kukabiliana na matatizo kama yale. Pengine umri unavyokwenda inakuwa rahisi. Tueleze wakati gani ambapo mwanamke au msichana mental state yake haswa katika masuala ya kugrief, mourning ama kuondokewa na mume wako ndio matatizo magumu zaidi, katika umri gani?
Kwa maoni yangu naona hao wajane wako na umri kidogo, huyo between 25 to 30, wanakuwa na wakati mzito sana, sababu at that time ameshikwa sasa na ile shock, ame lose bwana, na wakati huo ndio alikuwa ameanza sasa kujipanga kama maisha yake kama bibi ya mtu, ameanza kutengeneza familia yake, lakini sasa anaona ni kama amerudishwa zero, and at the same time kuna hii mambo ingine, mambo sasa anapingana na the in-laws, saa zingine hawamsupport. Sasa unapata ako na stress huku hivi anafukuzwa, huku kwingine anajaribu kufikiria vile atajenga maisha yake kutoka hapo, akianza kufikiria sasa na labda alikuwa na watoto pia. So inapatikana at that age the emotional state ya the lady iko very critical. It's more worse than the older ladies because to some extent wale sasa wamekuwa wazee kidogo, unapata amekuwa pata experience ya life kiasi, sasa anaweza kujua kupambana na mambo to some extent, though pia ana uchungu, anaumia na anashikwa na hiyo stress, lakini ule naona yuko hali mbaya sana na kuaga huyu wa between 25 to 30, na hapo ndio tunafaa tuwasaidie sana, tukue hapo kuwashikilia because tukikosa kuwashikilia hiyo age group, hata anaweza end up sasa hata ameingia into depression. Depression najua kule sasa inarudi na peleka mtu.
Naam, asante. Josephine, wakati huu ambapo umri huu tunaozungumzia, utakuta kwamba hata sio familia tu ya yule mume aliyeondoka, saa nyingine hata familia yako inakuja inakutenga kwa sababu wanakuona wewe ni mzigo, kwa sababu kuna vitu ambavyo mumeo alikuwa anafanya kwa urahisi, sasa inakubidi utegemee. Kwa mfano, ikiwa ni mke ambaye pengine hakuwa kazini, anafanya kazi tu za nyumbani na kadhalika, sasa inakubidi kutafuta nafasi. Kabla ya kusimama, kuinuka na kuwa na nguvu zako mwenyewe, inakubidi unategemea ndugu, dada na kadhalika, wanakutenga. Unafanyaje?
Kama vile amesema, hiyo miaka ya 25 to 30 ni miaka very delicate. Na sasa hapa nataka kuimagine msichana bado ni mchanga emotionally, mentally. So hujui vile tunasema kuhustle. Unajua ukiwa a bit older unaweza jua naweza enda nifue nguo ama niende kibarua. Na hapa ndio familia inakutenga, ni ukweli, sababu kwanza kama saizi ukiangalia vile maisha iko, unaweza tu wewe mwenyewe mahitaji yako peke yake ndio unaweza. So una imagine mwingine akuje ndio unamsaidia kulipa nyumba, so ni ngumu, ni ngumu. Lakini vile amesema, society na watu wa familia tuna jukumu kubwa sana especially kwa wajane. Na sijui kwa nini Wakenya, sijui ni sisi tuko nyuma kidogo ama ni mambo ya mental health tumeweka chini ama hatujui. Tunafaa kuwa hapo sana zaidi. Kwanza ukisikia pengine ni dadako ama kazini yako, kuwa hapo. Na mara mingi wajane hata hawataki pesa. Kama dada yetu hapa alisema, wanataka tu masikio, unisikize tu. Nipatie 30 minutes zako ukuje tuongee, tukae chini na utakuwa umenisaidia. Yeah.
Asante. Diana, kuna hali ambazo nyingi ambazo zinamkumba mjane, na nataka nifahamu kuna wakati ambapo pia unakuwa in denial. Je, kwako hii ilitokea? Na katika kule kuwa in denial kwamba hili limenifanyikia mimi, sitaki kuzungumza na mtu, sitaki kushikwa mkono, sitaki kusaidiwa, inatokea hali namna hizo hata katika wajane ambao mnazungumza nao?
Hali kama hiyo inatokea kwa sababu ya uoga. Mimi ni hali nilijikuta, unashindwa ni nani atakuelewa. Kwa maana nimeelezea kisa changu ilikuwa ya mume amejitia kitanzi. Kwa hivyo ukiangalia huku jamii inakulaumu, familia inakulaumu, watoto wako pia wamewekwa yale mawazo ya kwamba mama yao ndiye aliyeua. Kwa hivyo inafika mahali unashindwa nitaenda wapi. Na huwa nashukuru sana aliyenishauri nikatafute mshauri ili atembee na mimi na watoto wangu ile safari. Inafikia wakati wajane wanajikataa, wanasema kama niliolewa kwao wamenitupa nje, ni mimi nahitajika na nani? Jamii pia imenikataa, kwa sababu unapata hata jirani yale mazungumzo anazungumza. Kuna wakati mimi nilikuwa na kisa kimoja, mtoto wangu alikimbilia baba ya mtoto wa jirani, kwa sababu unajua ni mdogo, akisikia wakisema dadi dadi, naye pia anakimbia. Na yale maneno mtoto wangu alirushiwa kweli yalikuwa ni maneno pia ya kunifanya mimi hata kama mama mjane nisiongee tena, kwa sababu ni lile neno moja mahali nimezaliwa unasema umepewa neno moja litaishi miaka 1000 ukilikumbuka. Kwa hivyo wajane wanajifungia, hata wagane wanajifungia. Kwa sababu gani? Tunawaambia wewe ni mdogo sana, utaoa. Kumbuka yule mwanaume labda hata ameachwa na watoto wadogo, labda ametembea safari fupi sana. Nina mgane ambaye tunatembea safari na yeye, amefiwa mwaka jana, ndiye amemaliza mwaka, ameachwa na watoto wadogo watatu, mkewe aliaga kwa sababu ya saratani ya muda mfupi sana. Kisha familia ije imwambie tunataka hawa watoto. Huyo mtu sasa anajifungia mwenyewe na anasema mimi nitapigana kama mwanaume nikiwa nimetulia. Na ndiposa tunapata ya kwamba wajane wataendelea kujifungia, na hivyo hivyo ndio unapata wanaume huwa hawaongei. Hivi sasa ndio tunawavuruta waje kwa makundi, maana wakati umeenda kwa kikundi kuna vile mnaenda mnazungumza na mioyo inapona, sababu unaulizana au ulipitia hili, hata mimi nilipitia hili. Kwa hivyo mtu anafanya ile tunasema ana debrief.
Asante.
Yeah.
Najua Jemima baadaye na Charles nitawapa nafasi, manake wameamua pamoja na washirika wengine kufanya hafla ambayo itawaleta pamoja wanawake kati ya umri wa miaka 25 na 60 kuweza kuzungumzia baadhi ya changamoto ambazo wanapitia na nyingine nyingi. Nafikiri nitawapa nafasi, kwa nini, lengo gani, mbona wanawake peke yake, mbona wasichana wa umri huo, na kwa kitu gani ambacho kimepelekea muangazie umri huo? Je, ni kwa sababu ya matatizo kama haya ambayo wenzetu wanapitia na nyingine nyingi za kikazi na kadhalika. Lakini kwa sasa tuungane naye Ivan Sasiba, yuko kaunti ya Nakuru, pia naye anataka kuchangia mada yetu ya leo tukiwa tunazungumzia masuala ya changamoto za wajane na pia matatizo ya kiakili, kisaikolojia wakati mtu anapoondokewa na mumewe.
Naam, Nimrod uliosema ni hakika kwamba tulipo ni katika kaunti ya Nakuru, kaunti nambari 32, tukiwa hapa katika soko la Nasha ambapo tutakuwa tukizungumza tu na mmoja ambaye pia tuambie pengine stori yake vipi au hali yake imekuwa vipi, safari ya kuwa mjane, ikizingatiwa kwamba pengine manake alifariki kutokana na ajali ya barabarani pale St Mary's. Nitakuwa nikizungumza naye hapa hivi atuambie hadithi yake vipi. Mama tu pengine tu tafadhali, ukianza tu kwa kujitambulisha hapa ulipo, hebu tuambie pengine safari na changamoto za kuwalea watoto hao ambao umeachiwa na pia tu changamoto zile za kimaisha.
Okay, kwa majina nitaanza na majina yangu. Naitwa Susan Wanjiku Dirango. Mimi ni mama wa watoto wanne. My husband alipata ajali pale St Mary's alipokuwa akielekea nyumbani. Imekuwa ni safari ngumu kwangu kuwa nimeachiwa watoto wanne, kuwalea imekuwa ni safari ngumu, lakini Mungu amekuwa pamoja nami, amekuwa akiniongoza.
Na nazidi kumtumainia kwa sababu tumaini langu najua liko kwa Mungu.
Hebu pengine tu kidogo ukituambia tu hali ambavyo niseme tu kwamba lini miaka alifariki, ilikuwa ajali ya wapi, na vile vile kuna ile safari ya watoto wanne hawa kutaka kubali kwamba hii imefanyika, kuzungumziwa, kupewa nasaha, safari imekuwa vipi ya hawa watoto?
Safari imekuwa ngumu kwa hawa watoto wangu kukubali yale yaliyotokea, kwa sababu ilikuwa ni birthday. Hiyo siku alipokuwa akija nyumbani ilikuwa birthday ya one of my daughter. So wakati alikuwa akija nyumbani akatupigia simu, tukawa tuna furaha mingi tukijua ya kwamba atafika nyumbani. So alipotupigia simu akatuambia, akanipigia simu akaniambia nataka kuongea na watoto, akaongea na wao, akawaambia anawaletea birthday cake. Sasa wakati alipofika St. Mary's ndio nilipopigiwa simu nikaambiwa ya kwamba kuna ajali ambayo imetokea na mume wangu ndiye ako hapo ndani.
Hebu pengine watoto hawa, mkubwa ana miaka mingapi, mdogo wa miaka ngapi, na pengine kuna ile utangamano unapata kwamba kuna ile uhusiano wa baba na watoto, pengine walikuwa karibu sana, wale walikuwa kuzungumza mambo yao ya karibu ya siri, lakini sasa hayupo. Pengine hiyo safari imekuwa vipi, na we mwenyewe pia kupata wale ambao kuzungumza nayo kuhusiana tu swala nzima la kukubali kwamba ametendeka na kuwa
Yule mtoto mkubwa wangu ako na miaka 17, wa pili ako na 15, wa tatu ako na miaka 5 na wa nne ako na 2 years and a half. Imekuwa ni safari ngumu kuwa ya kwamba watoto walikuwa wamezoeana na baba yao, na sasa hii ni kitu ambayo imekuja tu ghafla, imewapata. Hawakuwa kwanza, huyu mkubwa wakati alipoendewa shuleni akaja, kwa sababu ako katika shule ya kulala. Alipokuja nyumbani hakuwa anaelewa kabisa, hakuwa hata alikuwa anasema ya kwamba aliona kama maisha imefika mwisho, akaona ya kwamba yeye ata drop out ndio anisaidie tuweze kulea hawa watoto wengine. Huyu mwingine naye, huyo msichana ambaye alikuwa siku yake ya birthday, amekuwa na maswali mingi sana. Ama hata there was a time hata alikuwa ananiambia tuende supermarket tuangalie kama tunaweza pata baba huko, tununue baba mwingine kwa supermarket. But nimekuwa ni safari ngumu kuelezea watoto, kuelezea vile ilivyokuwa, walikuwa karibu sana na yeye, na sasa hii ni kitu ambayo imekuja tu abrupt, ni kitu ambayo hatukuwa tunatarajia. Imekuwa ni safari ngumu.
safari yako ya tuseme tu kwamba kama umepata kikundi cha akina dada wale ambao pengine pia wamepatwa na msiba kama huo, mkatembea pamoja, mkasafiri, mazungumzo yamekuwa vipi, na vile vile tu akina nani wamekuwa msaada kwako kwa miezi hii minne ambayo umekuwa kwa kukosa bwana?
Nilipata rafiki yangu ambaye anafanya kazi ako Dubai, ni one of my best friend, ni yeye aliniunganisha na Diana Kamande. Diana Kamande amekuwa msaada mkubwa, tumekuwa tukiongea na yeye. Yeye ndiye huwa anasimamia wajane Kenya mzima. Sasa amekuwa akinisaidia kwa mashauri, amekuwa akiniombea na nashukuru Mungu kwa sababu hii safari sio rahisi, ni ngumu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu Diana amekuwa msaidizi mkubwa kwangu, pamoja wakiwa na Rusi Githaiga, wako Nairobi. In fact mimi hata sijawahi waona, mi huwa tunaongea tu na wao, but najua ya kwamba Mungu ako na sababu ya kila kitu.
Biashara, ulikuwa mfanyi biashara kabla hiyo au biashara umeanza lini, na pengine wazo la biashara limetoka kwa nani kuja ndio ukaanza kufanya?
Mimi sikuwa ninafanya biashara, nilikuwa tu nakaa nyumbani, nilikuwa ninakaa nyumbani nalea watoto. My husband was so close na watoto wake, so hakuwa anataka mimi nitoke nyumbani. Alikuwa anataka tu mimi nifanye nyumbani, nilee watoto, niangalie watoto, kwa sababu hakuwa anataka mtoto wake aone, yani matarajio yake ilikuwa ya kwamba watoto wake wakae vizuri, kwa sababu hata aliishi kuniambia ya kwamba vile yeye mwenyewe alilelewa hangetaka watoto wake waishi hivyo. So hakutaka nitoke nje. I used kufanya kazi ya kuuza tu nguo online, lakini sio ile tu ninataka tu nikuwe busy, lakini hakuwa anataka nitoke nyumbani, nilikuwa kazi yangu ni kulea watoto, na nimekuwa ni safari ambayo sikuwa ninatarajia kwamba ninaweza kuwa mahali kama hapa.
Ni changamoto gani kubwa ambayo pengine umekumbana nayo kwa miezi 5 hiyo ambayo pengine hajakuwa, na mwito gani ulionao kwa wenzako walio na pengine pia ni wajane, na sauti kwa serikali ni gani kuhusiana na swala nzima la pengine ni vipi mnaweza saidiwa na kuhakikisha mko sawa?
Ningependa kusema ya kwamba wajane huwa wanapitia hali ngumu sana, kwa sababu huwa wanatengwa hata na watu wale ambao wako karibu na wao. Lakini ningependa kusema ya kwamba ingekuwa ni muhimu ya kwamba wawe na lawyers ambao watajitolea kutetea haki ya wote ambayo ya wake wote ambao wameachwa na waume wao.
Haya basi, mtazamaji, mlivyosikia, hiyo ni simulizi yake Susan Ndirangu ambaye amezungumza nasi kwa mapana, akihusia akitupa tu safari ya kuwa mjane na safari sema tu kwamba kuhakikisha kwamba watoto hawa wanne wamekubali yaliyotokea na vile vile tu kuwapa nasaha na kuhakikisha kwamba pengine wamerudi katika maisha yao ya kawaida, akimpa na akisema tu kwamba asante kwa Dana Kamanda ambaye amekuwa msaada kwake pamoja na wengine ambao wameshughulika naye safari tu ya kuhakikisha kwamba wamerudi katika maisha ya kawaida. Kutoka kaunti ya Nakuru tutakuwa tukielekea mapumzikoni, na tukirudi mwenzangu Nimrod atakuwa mwenye kuendeleza mada hii ya leo. Mimi ni Evans Asiba, twende mapumzikoni.